Enock Bella The Best, huyu ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo chini ya Yamoto Band ambayo ilikuwa inaongozwa na Mkubwa Fella. Kipindi hiko bana wapo yeye Enock Bella The Best, namzungumzia Mbosso, namzungumzia Beka Flavour pamoja na Aslay, lakini kundi likaja likasambaratika, kila mtu akashika hamsini zake, maisha yakaenda. Sasa kwa wasanii wengine watatu bana, maisha yakuwa mabaya, bado tuliendelea kusikia na kuona magoma yao uraiani, lakini kuhusiana na Enock Bella bana, kama mambo hayakuenda vizuri sana. Sasa juzi kuna mahojiano ambayo alikuwa anayafanya kule Mombasa na akawa anazungumza vitu kadhaa kuhusiana na Mbosso, na kuna vitu ambavyo aliongea ambavyo havikukaa sawa kwenye masikio ya Mbosso, kama akawa anamtuhumu kwa mambo mengi sana, na sio mara ya kwanza tumekutana interviews nyingi sana ambazo anazungumza vitu ambavyo kwake yeye anahisi kabisa kwamba havijakaa sawa. Sasa Mbosso bana ameulizwa kuhusiana na Enock Bella The Best bana, Mbosso ameonekana kabisa kusikitika na baadhi ya kauli ambazo amekutana nazo kutoka kwa Enock Bella, na akawa anasema kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye kama binadamu hawezi akataka kuvizungumza moja kwa moja kwenye media, lakini anasikitika kuona kwamba mtu ambaye amekuwa akimsupport yani kwa mambo mengi sana mpaka nje ya muziki ndio mtu ambaye anakuja kumzungumzia kwa ubaya, ambaye anakuja kuzungumza kwa vitu ambavyo yeye anaona havijakaa sawa. Akataja baadhi ya vitu akasema kwamba wimbo wa kwanza kabisa wa Enock Bella ambao ulikuja ukamtambulisha yeye kama yeye aliuandika Mbosso, kitu ambacho hakuwahi kukizungumza wala kutaka kupewa credit na vitu kama hivyo, sababu alikuwa anafanya kama brother, mtu ambaye amekuwepo pamoja na wamepambania sanaa kwa pamoja. Lakini pia akataja baadhi ya vipengele vidogo vidogo, yani kama Enock Bella akiwa na matatizo madogo madogo ambayo yapo nje ya muziki, mambo ya hela na nini, Mbosso anakiri kabisa kwamba amekuwa akicome through kwa ajili ya kumpa support na kumsaidia, lakini masuala kama vile la kukamatwa na polisi, unajua sometimes unaweza kukamatwa na polisi kwenye mazingira ambayo haeleweki. Sasa mtu haraka haraka ambao unaweza kumcheki kidogo ajaribu kukukwamua. Sasa nasema kwamba Enock amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akimcheki, kumpigia kombe, oya mambo hayajakaa vizuri na nini. Sasa Mbosso kifupi hajataka kuongea sana, anasema kwamba sio vizuri kuongea, lakini kifupi amekiri kusikitishwa sana na baadhi ya vitu ambavyo Enock Bella The Best amekuwa akiviongea kuhusiana na yeye. Anahisi kabisa kwamba anamchafua bila sababu za msingi, yani anaonekana kabisa kwamba kuto appreciate na kutokushukuru baadhi ya misaada na support ambayo Mbosso amekuwa akimpa. Sasa Mbosso kwa upande wake bwana, hilo jambo halijakaa fresh, na ni kutokana na swali ambalo alikuwa ameuliza wakati anafanya press. Na alikwambia kwamba bado yupo kwenye mchakato wake wa kuweza kutangaza RN3 Room number 3 ambayo ndio EP ya kwake. Sasa kila akipata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari bado anazidi kukutana vitu tofauti tofauti, na hiki ni moja kati ya kitu ambacho pia alikutana nacho katika mahojiano ambayo alikuwa anayafanya na mitandao fulani kule Bongo.